Utasikia Mose ameguzwa guzwa kiasi, utasikia Jesus.
Jehova tini
Time ya full moon wale wasema kreki ziko zime nini mbaya.
zikuwa zimeriate.
Sijui kama ni ukweli, but nimeshingi kusikia hiyo stuff.
Kulima ama kulima.
Mark, they expected you to leave a mark.
Goi.
Oh, unto you ilikuwa kadogo.
As long as amenyamba mbele yako, hapo ndio unajua mapenzi ni kali.
Hapo ndo unajua umependana.
Hiyo pressure last minute ndio unipatia morali.
Of course, mbona ufanye kazi mapema?
Mtu fikiria.
Nunua haga, mdomo ni bure. Mi kwanza sikuwa najua yeye ngorota hivi, mimi siwezi lala na mtu anangorota kama tingatinga usiku.
Ni shit. Hiyo.
One has to go.
One has to go. Tightness.
Tightness, whiteness, cleanliness.
Moja iende.
A one, a one, and two, and three.
And a three and a clap.
Shake it. Shake it the max.
Hey, hey, hey.
Shake it to the max.
Siku hizi nimeanza kukushuku. Hata zile
Shake it to
Yo.
vimbo, zile ngoma unaimba
the max. What? See?
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, I'm sorry for cutting y'all off.
unanikumbusha
Welcome to another episode of Ma-Foreign Podcast. I'm with the boys. My name is Marko, aka Kiing Marko. You can find me on Instagram as mark.nya.
the one and only Cheche 25 Flow.
Hapa kando ya Cheche 25 niko na Mugwanja aka Uncle 7.
I go by the name Josh, aka Mhesh.
I would say
Kabisa.
Na sisi ni mapole.
wana, yeah, ndio hiyo intro. Sasa wajifanya ni kama hawasemangi handles zao, ni kama patiangi wanaume handles kwa bash.
Mark A N Y A.
Wait, wait.
Wanajifanya hapa hivi. No, do not pretend.
Kwanza nikuulize.
Yeah.
At this day and age, ukienda kwa event unaombanga mtu handle zake similar gender. Si dem. Dem tunajua of course unaweza omba handles, but unaombanga machali handles kwa mabash?
Yeah.
Yes.
For real?
Because sometimes you go, you can be in a party and you don't know who you're with. And with conversation, you end up finding that you have a mutual interest with somebody who has
Yeah.
Right.
more information.
Yeah.
Yeah.
You don't want to converse about it in the moment. You ruin the bash and everything, taking attention away.
Yeah.
Yeah.
So, of course, it's good to connect with handles. Sitaki namba yako.
Oh, yeah. Okay, that makes sense.
From that perspective,
Unless pia namba pia.
Yeah, hiyo ina make
definitely.
Yeah, of course, with interest.
sense. Yeah.
Sile ati ujinga tunakwambia, yo, you
Yeah.
Ati, we, nipatie nini yako ya.
cool, give you.
Yeah.
Eti, na tumepiga shots, IG yako ni?
Mi nijue jina yako kwa saa.
Yeah, that's different. No.
Unajua kitambo ilikuwanga mtu mna interest zenu ni kukata maji na kuserereka.
Hiyo na haiwezi ingia na hivyo. Yeah.
So ndo maana mlikuwa mna bond over mabash.
Lakini
Oh yeah.
You know? Unajua hata mabeshte, mtu anakuwa na mabeshte tofauti. Kuna mabeshte wa sherehe, kuna mabeshte wa wenye una interact nao kama familia, alafu kuna wale wenye unaweza piga nao mboka, na usually sasa au si mabeshte
Yeah, yep.
motivation.
beshte sana.
Kuna watu wa motivation pia. Lazima kuna ule best yako mbele yako nakwambia wewe unadu.
Na kuna wale wa motivation.
Changamka, changamka.
Na kuna wale tu unapigianga wakati you want to make poor decisions.
Sasa ndio hao wabash.
Ndio hao wabash.
Si hao wabash na wanakuanga watu wa poor decisions.
I think hao ndio mabesha hao. Hao poor decision ndio
Sasa
Sasa hao ndio unaomba IG
mabesha hao. Hao ndio mabesha.
Au wanakulewesha, health inaenda chini, alafu wanakulisha na maji, health inarudi
handle.
No.
juu tena, wanakwambia kwa sawa.
Hao ndio the bad influence.
but
Hao ndio wale mama yako alikuwa anaombea.
oh yeah.
Usikuwe na wale vijana wanafutanga bangi.
Vijana wa anasa.
Kazi yao tu ni kulandalanda.
Sasa hiyo uone umekuwa description.
Yeah, walai.
But unajua kitu yu kwa weird na wase wengine, hii story ya handles, unapata msee mlienda bash, mmepiga bash nini nini, labda msee mligoteana and that was it, like watu walikuwa na interact, mnabonga nini nini, but hukubonga na huyu mtu mahali, alafu later on unapata huyu mtu amekuwa social media. Kuna vile naona ikiwa weird.
Yeah. Kuna ile hata tutaongea lakini nitapata hiyo nini, niko like msi hata hukuniongelesha. Like form.
I mean, sometimes honestly watu wengine ni fununu wanatafuta. Ni ile wamekusikia mahali, sasa wanaku-add ku confirm kitu
Yeah, that's true. Kuconfirm.
Oh, wewe ndo King Marko.
ama kufuatilia.
Yeah.
Unasikia wewe nimekusikia. Unasema, we, umenisikia wapi wewe?
Kwa umenisikia wapi? Yeah.
Umenisikia wapi? Hata hizi sema. Che umesikia? Hiyo ndio ukweli.
Manze.
Na wakisema King Marko ndio anale au wasichana huku wanamuogopa.
Wewe mka ama
Ni sawa.
Anawale.
Sasa wakiniogopa nitawalea aje?
Si wanaogopa fimbo.
kuna time unajipatanga msee unapata umepigwa following car wasee wa like si namba ya kawaida, unapata
Lol.
Yeah.
kaa normally unapata maybe For a while unanga following, for a minute unakumbuka asubuhi unapata kuna following. Alafu unashangaa nini nimefanya.
Yeah.
And you like unaanza pia kuanza kuangalia nyinyi ni nani
Unashuku.
Oh yeah.
before you just follow back, uko like
Yeah, lazima.
Unaangalia kwani nilipost nini?
Lakini the thing is
Alafu pia unapata ni au pia unapata ni wale wasee na hii ndo reason au ni udhu. Unapata mtu ameenda amelike picha zako zote.
Kama sita hivi, yeah.
Picha kaa 12, msee unaamka na ma notifications mingi na ni
Alafu unaona followed by uko like msee.
Ya mwisho ni followed by, eh?
Yeah, uko like ai, kwani form
started following you, tin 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 tin.
Ndi.
hiyo kazi inakuwa ni kwa nini?
Hey, stalker much.
Why? Why?
Stalker much.
Na si ati ni content funny unapata umeposta, zingine ni picha tu zako.
Why?
Na by the way, kwa mimi sina shida nayo.
Yeah.
By the way, endeleeni kufanya hivyo nayo. Endeleeni.
Kukufollow.
Inakubamba, inakupatia energy ukiamka asubuhi unapata simu iko na notifications nyingi. Si lazima urespond.
Yeah, I guess na nini?
Unasema I have people that need to see what I'm doing in my life today.
Lazima muone, lazima mtishe dunia kidogo.
Na kuremind you're doing a good thing. You're doing the right thing.
Oh yeah.
Which right thing?
Sijui cha unapost.
And I go like, wait, what do you mean right thing?
Kwanza nikikumbuka post za Mark.
Kijana. Hey.
Post za Mark na mahali ametoka
I got a reason to
Hey, we wacha tu.
haziambatani.
siboekangi kuona snap zako msee.
No, snap za, hey, wait, snap zako zio ni bamba though.
Hebu niambie,
Loki.
zinakuwaga aje?
Mi Mark ni mtoto fulani wa pasta aligeuka kuwa mkulima, ulidhani angefuata injili.
Zinanipatianga ukijana. Huyu jamaa.
Naonanga tu akipost wakati
Ma Bible verse.
Yeah.
ameenda kunini kuharvest.
No.
Maka kwa hapo ako like una chill tu, like you don't give a fuck sometimes. Uko like, ah, huyu jamaa kalo.
I mean, let's be honest.
Uko sawa.
To be honest, I mean, me personally nilikuja kudiscover yenyewe, eh?
Kijana amesema fuck it.
Maisha yenyewe, you're already limited as a fact.
Facts, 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 facts.
So why limit yourself further? All you need to do is just watch your gauges.
Oh yeah.
Kila kitu ni balance. Honestly, that's what I live on. Kila kitu ni balance. So now, mi
I like your balance.
Yeah, his balance is very
nikijibamba,
Yeah.
balancing.
I like your balance.
ni post, u feel some type of way, eh?
Yeah.
Huo ndio shida. Lakini ukisikia unajibamba hata wewe,
Uko balance.
Hey, we jibambe, uko balance.
tuko balance. Tuko balance. Juu na
Hey.
Balance.
mimi, we hata wewe. Si kila mtu ako na maisha yake.
Facts. That is very true.
And you know, yeah, and the thing is, I don't only post that too.
Kila mtu ni different.
I try to like engage people with motivations, you know, watu waende mboka.
Una motivate.
Oh yeah.
Hii ndo mbegu mzuri, hii ndo inatoa mimea. Hii ukipanda hii uta harvest within what, 6 months.
6 months. This is how to start.
Baada ya miezi 6.
Hii una cure for just 8 weeks, hii ingine ina take longer.
Yeah. Yeah, as long as isione nini yako imehakiwa, nione hapo to join cryptocurrency.
Amini hakiwe, kwani mimi ni mwanamke?
Kwani wanawake tu ndio wanahakiwa?
No, sasa ni saying. By the way, msingile hiyo story. I'm not sexist.
Utakuja kupigwa huku. Utapigwa na
No.
Na hao wanawake ndo wanahack hapa day in day out, ndo
mtandao. Yeah.
Lakini kuuliza, is it nowadays, do you guys consider a skill, an old school skill, say for example, kama kulima shamba, as a factor
wanauliza hakiwe kama
A factor of what?
factor what?
in like just a fulfillment from your wife or woman?
Kulima shamba.
Cut for,
Oh, kumlima ama like literally kulima.
Like actual, literally. Kulima ama kulima.
Okay, tuseme ni ukulima.
Yeah, okay, ukulima.
Yote ni ukulima.
Zote mbili ni ukulima.
oh my God, bro. I'm asking an innocent ass question.
No, sasa ndo tuna make sure.
Ndio si wewe ndo nakuuliza.
Aya, hebu tuulize, just ask.
Based on balance, based on balance.
Kuna mnanyimwa.
No, no, based on balance, we have to put you on the same balance.
Kulima, yani mkulima, yani shamba.
Yes, nashika.
Okay.
Sio shamba.
Nimeshika.
Oh, si ni ukulima.
Juu niko like unajua ni ile nafikiria kama ni ukulima, I think it's all dependent na mahali huko. Kama uko ushago, of course, wanahitaji jamaa anatwanga futi 10 in 4 hours.
Yeah.
But sasa ka uko Nairobi, shamba la mawe utalima, sasa inabidi umelima hii ingine.
Utalima nini? No, tuchukue ile kitu ya kudrill, ile zzz ya kudrill.
Okay, let's take it down. Let's take it down a little bit then. I guess kitu like akona yani ile awareness ya vegetables, plants, yani ile vitu za health. Hata kupikia ama uko mgonjwa, hizo vitu, you know, like horrible shit, you know.
Yeah.
Like, is that like a considered thing?
A factor?
Is that a good thing?
I mean, hiyo ni mtu anakujali kama anajaribu kukuput on.
Si lazima ikuwe, yeah.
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 I mean, or unless pia at the same time yusema kuna wengine overdo msee, hata kama
Yeah. Like amekuja hapo kukuchange ama form?
si hivo, hata kama unapiga miti shamba, oya, mi sipigi asubuhi, lunch na
Yeah.
Yeah, that's true.
jioni. Wewe hiyo ni regime yako.
Yeah.
Yes, najua unajaribu kunijali, but Hii moja ya asubuhi imetosha.
Kasukuma ni kazuri once in a while, lakini nyama nayo lazima.
Hii ingine. Yeah. No, nasema hizi vitu wanasiaga hizo miti shamba nini, unaambiwa upige asubuhi, lunch na jioni, hapana.
Oh, hizi miti shamba zake. Ah, hizi zingine ni zake.
On that note, eh? Sasa najua mademu wako na like wanapendanga kuban like sage and stuff.
Ako na nini?
Wako na ma tapestries.
Na wale spiritual
Ana isa hiyo alafu
Same WhatsApp group.
same was up.
ma crystal rocks,
Eh, hiyo sasa hapo tu mimi ni left chat.
ma beads, hizo vitu zote. Sasa
Nisha left group chat.
Wale wa chakras, sijui balancing your what.
mbona ngoja ngoja ngoja, mbona ume left chat?
Eh.
Hakuna kitu shida na yeye, si anakuwa yeye
Najua hakuna kitu like hizo mavitu.
Is it where your chakra is not balanced?
No, chakra yangu iko balance, ni vile like
anaogopa. You don't want them to read your energy.
mi niko sawa tu. Energy yangu tu mi naijua tu. Sitaki wakuja waniambie vitu ati wanishike mkono wanaanza kunichorachora waniambie mi niko sawa.
But they oh, kusoma kukwambia.
Utasikia Mose ameguzwa guzwa kiasi, utasikia Jesus.
Jehova, Tini, it's not me. Niache tu nayo. Aizi.
Achana nayo.
No, but hizi vitu, but they sometimes I feel like watu hufanyanga vitu zingine juu ya social media. Hizi mambo zote na hizi zingine za kuread masters, mtu eti na behaving hivi because I'm a Sagittarius, sijui na behave hivi because mi ni Capricorn. We utundu wako ni wako. Usiekelee siku ulizaliwa. Juu ungezaliwa any day, ni vile mamako alikubeba up to that time ukazaliwa.
Facts. That day.
Kuna watoto huzaliwa mapema. Haimaanishi sasa nilifaa kuzaliwa Capricorn lakini na behave hivi juu nilienda kuzaliwa Leo. Like msee
You know, hapo wame overdefine msee.
manze
Bana.
Like I was supposed to.
as much as hizo vitu ziko, I think kuna limit, kitu yote iko na limit yake.
What do you mean you were supposed to?
Kuna watu wana overdo na mzee, we jua tu limit yako.
Yeah.
Eti oh, we were not a match because sijui his energy was giving what nini.
Kwanza the freedom of speech,
We acha ushetani.
Shetani is crazy.
the freedom of speech is crazy, man, because you can say anything and just stick to it because I can
Yeah. But it's needed though. Yeah. It's not as
But the thing is that,
say it.
crazy depending on what you're talking about. It's very important.
but kitu ni, it's not even about the freedom of speech, ni that hizi vitu watu wana practice na wanajaribu pia kupush watu wengine wa practice.
Yeah.
Like msee, kama umeamua ku choose hiyo kitu, shida pia wana base life yao on hiyo.
Kupiga mashaka.
Like unaweza pata msee mko fiti, mvibe, mtu hata mnaweza kuwa kitu down the road, lakini unasikia oh, anasema sijui oh his star, sijui my star, sijui my numbers, sijui my nini, eti haziwezi ambatana.
Yeah. Yeah.
Wewe ulisikia wapi?
Ndio mnaongea mnaongea mnaongea, umemnunulia shorts nini, dishi ndio imekuja, umebambika, mshaanza kuongea story mob, alafu nakuuliza, "What's your sign?"
Ashakula already. Na date inaishia hapo.
I'm
I can't do Leos.
Sasa
a Leo. He's like,
You know we're not compatible.
"I have bad luck with Leos."
That's crazy.
that's fantasy. Yani also kuna wase who live
What do you mean? Like, what does that have to do with
Bad luck with that's crazy.
on
Yeah.
me?
Zile vitu watu wana practice
Hiyo
na
hapa nje
kitu bana nimechizi.
I don't know mali inaweza fikia hadi
msee.
What does that have to do with me, bro?
msee eti msee na match and you don't match and like just
Ni energy. Ina depend na vibe.
Hizo ndo vitu watu wanafanya.
Kukatiana ya kitambo sijui wala ilishanga.
so msee ana quit hivyo hiyo story.
Ai, si ndio?
Manze, yeah, is he date Sagittarius?
Unaachwa on red, kijana.
Yeah, ni Capricorn.
Eh, that's crazy.
Actually, we are not compatible.
Hiyo kitu nashangaa.
I can't prove. I'll send you a screenshot. Safari,
Ati oh,
Screenshot.
google.com.
ati mtu unamuuliza, oh, why you so outgoing? Oh, I'm a Gemini, but on the other hand sometimes I want my lonely days, sijui my nini. Oh, mwingine
Eh.
I mean, to be honest,
I'm quiet because I'm a...
Hebu niulize, have you ever me meet msee akona like amekuambianga hizo stuff before during your
Eh. Nini hivyo?
No, ni vitu naona watu wakipost every day.
Yeah, ni vitu unaona tu kwa mtandao.
We Mark, ume get msee anakupatia that energy?
I feel like Mark amekutana na watu kama hao.
Anakuongelesha hivyo?
Yeah, no, anakuambia like au ama ame
Eh. Hiyo Capricorn
Hizo
mkakata story
Sagittarius.
stars.
just because of those.
Si ndio?
Mark najua amepitia hiyo mambo.
No.
Maki yeye mwenyewe ako na star.
Sasa
Ulisema star yako ni imo.
Yeah, we yako ni gani?
ah, eh.
We ndio Gemini.
So bado you
Mnaweka finyo hapa. Mi ni Leo, wanasema ati sijui rising sun, sijui falling moon, ama sijui hizo vitu zote.
We ni Leo. Eh. Bado si Leo si ni Simba.
Hadi Snapchat nakwambia nini yako.
By the way, Snapchat tu.
But basically, I feel like it's just mostly to do with a general gathering of knowledge from the seasons. So ni vile moods zinakwanga na watu, the kind of habits that go around, and like It's just a general gathering of knowledge.
Okay.
This just started a long time ago. That's why it's just specific seasons over time. That's why wanaziphrase tofauti, si tunadhani affirmations za hii mwezi imeingia na
Ndio nashangaa.
Oh yeah.
watu mnafuatilia hivyo, hakuna it's just based around the same thing, which is gonna be of course kind of relatable to you because it's around the same season.
Yeah.
Nakwambia ati sijui utapata sijui nini nini nini, you're gonna have a blessing nini, na birthday yako iko time ya hapo March hapo hivi ama hapo February hivi, sasa yenye tax returns zinaingia. Of course utafurahia pesa ukipata nini.
Yeah.
I'm just saying, like, it's just I guess some people do take it to heart.
Yeah.
Spiritual energy is definitely a thing, but it's different.
Oh, hizo ni zile za wale watu wa astral projection.
But si na hiyo kitu.
Hiyo ni gani hiyo?
Hizo za spiritual energy, mtu unaingia kwa
Hebu nipigieni explanation.
Ah, spiritual energy iko.
marealm zingine.
Tuelimishe tusikie.
Buda, kuna vitu watu wanafanya huku nje.
And then watch initokaje final, no, ile
Finding Nemo. Final Destination.
ni no, the one with this guy that goes to space, leaves his family behind, alafu akirudi wamezeeka.
Final Countdown. Nini hiyo? In, like as a movie? Oh, ile movie yetu
Interstellar.
Interstellar, Interstellar, Interstellar.
Interstellar, yeah.
No, but hizo, no, hizo marealm
That's different though. Hiyo ni movie.
Yeah, but the projection, alirudi bana akapatana akiwa hapo hivyo na mtoi wake.
zenye watu hujaribingi kuingia.
Yeah, which that makes sense because of time difference.
Yeah.
Yeah.
Hiyo
Hiyo yao ni based on science, based on space time continuum.
ni different. Hizi zingine za mahoroscope. I mean, it's based on science back in the day.
Basi hizo wanaziita mahoroscope.
This is a horoscope.
Back hizi za watu wa kusoma mastars hivi.
Ati unaangalia nyota hivyo unaniambia, ah, hii inasema wewe utazaa
Yeah. Hii na hii.
Yeah, no, but unajua watu wamestudying hizo vitu because hata in the different moon phases people behave differently.
wewe.
Yeah.
Kwanza nasikianga time ya full moon wale wasema kreki ziko zime nini mbaya.
Zikuwa zimeriate.
Sijui kama ni ukweli, but nimeishingi kusikia hiyo stuff.
Wait a minute.
Mi najua moon na waves ndio zinakwanga na alterations.
Time ya full moon.
Sijui kana mamood.
Wanasemanga zi Wolverines.
Ngoja kidogo.
Si ndio? Si huu ndio.
Oh, vampires na werewolf.
We ngoja ngoja.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mavampire,
Tumeacha passenger.
Mnanipeleka mbio, boss.
Kijana panda panda panda.
Makreki na nice wanaandika book.
Panda.
So, ngoja kwanza nisikie ya makreki kwanza.
Kijana panda.
Makreki
Mwambie hiyo story na
Kwani
time ya phone.
mafull moon.
No.
umenotice umekuwa hivyo?
Kwani we yako?
I need to
We.
We
study it
Oya, catch up,
ngoja
the through.
catch up.
leo ni
Forward 30 seconds.
Kuna makreki wenye najua nataka kujua time kuna full moon. Kuna makreki naona.
Uone kaa nayo wanakuanga wamekreki zaidi.
I just want
You just want to align.
Tulete mmoja hapa kulikuwa na full
yeah,
Pia
moon.
I need to be keen next time.
ukuwe Sagittarius, waambie your moon and I don't align.
Like sasa msee time fulani, like msee hiyo time mood zake zina maybe anakuwa na mood zingine.
Yeah. Yeah, like sijui ni full moon ama ni energy yenye iko kwa environment you trigger hizo vitu ama ni nini, sijui.
Yeah. I think tu ojo pia kuna hiyo magnetic field and stuff.
Oh yeah.
Hizo vitu zisumbua watu.
Ile yenye bado hatuja tap in.
Na wewe ulisema waves na
Waves na moon ziuamba. Ndio maana juu ya tides. Mi kitu nilikuwa najua kitu for sure ina happeningi na moon ni waves.
tide. Alright.
Hivyo ndio maana tunakuwa na different tides za nini.
Wewe unajua tu summer tides. Unajua tu summer tides.
Hata sema tambui buda, lakini the thing is hiyo story ya makreki time ya
Eh.
Inaweza kuwa kuna
Yeah, nimesikianga.
it's crazy by the
science paper around it, I'm sure.
I mean, hiyo nayo iko proven, si ndio?
Sasa hiyo hatujui.
Yeah.
Tutapiga
Hiyo
Hii ni
utafiti.
itabidi tuipiga.
historia ya jaba kiasi kiasi.
Ni story ya java kidogo, but
Kiasi kiasi, yeah.
Unajua ni zile story mtu mmegrowingi mkisikia.
ukisikia, yeah.
Ka zile story hata za kina Snoop Dogg na rings.
Ile ya ring ati akikula manzi sana anaweza muua.
Hey, but then speaking of Snoop Dogg, nani trial ya Diddy
R. Kelly.
Diddy.
Oh, ni si R. Kelly, Diddy.
P Diddy
ilianza
Ati R.
party.
Kelly. We, but this just sijafuatililia.
It's a P Diddy.
Kuna
Oh, crazy man.
pale hivyo. Mhesh, kuna story ulikuwa
mtu ako na nini?
Nimefuatilia
unanipigia
Muniambie.
kiasi. I mean, so far wanasema kesi alikuwa amedisappear kiasi before trial ingie tena siku ya pili.
jana.
Alafu wakapatana, lakini kesi akasema hizo stuff zilikuwa zinafanyika na ati zilikuwa more than 100, like zilikuwa mob basically.
Hizo mapati.
Oh, nasikia ilikuwa na happen a lot.
Yeah, bash kadhaa. A lot. Say, alafu ati purposely alikuwa naambiwa afanye vitu zenye she wasn't like, it was inhumane to do because she was led to believe that they were disposable.
For real? All the things?
The people were disposable. The people, the sex trafficking, whatever, the sex
Disposable kiaje, like unaweza madwa. Oh, okay.
Oh.
But now,
workers or whatever, they were
Oh.
on my,
disposable.
Hivyo ndo ali, wow, that's terrible.
me, I don't know. Okay.
Disposable is crazy.
Hii story, by the way, as much as your try imeanza and stuff, I say I'm a witness wa, okay, whoever akina anaitwaje
Diddy.
The
Cassie.
dem wake Cassie, zui kulikuwa na msee mwenye alikuwa amehire akuje ashughulikie Cassie, and then After washamshughulikia, whatever comes out of that, wamwage PDD and stuff and stuff and stuff.
Cassie, yeah.
Those things udem ana claim yeye mwenyewe udem akatai ya kwamba yeye ndiye alikuwa anaenda na anachukua wasee, like yeye ndiye ana hire wasee.
Yeye ndio alikuwa anaenda kuwachukua.
Udem, yeah. At that time ana claim eti alikuwa myang, but she was almost 22. Alikuwa 20 21 time alianza kudate na 21 22, and at that time alikuwa anazifanya willingly
Ni masa sijui.
Oh yeah.
at that time, because that anasema like whatever the testimonies wanna give, she was enjoying at that time and stuff.
Yeah, wakianza.
At one point inafikanga unaanza kugeuka msee that you didn't have the consent to do, like hadi time yenye wewe ndio unaenda kutafuta wasee wenye mnakuja kufanya those whatever the orgies and
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
stuff and stuff. At one point inafika sasa unasema at hiyo time alikuwa 22 years old, she was young and innocent, angeweza kuacha and stuff and stuff, but
Kuacha ama kuni, yeah.
But unajua pia kitu ilikuwa na happen, walikuwa wamesema udem, jamaa kwanza alikuwa analeta ama ndume, ye akuli udem.
Yes, ndio walikuwa wanakula machali.
Ye anakaa tu kwa kona na zile body lotion zake, baby oil zake.
Ehe.
Anatizama tu kazi ikipigwa na nini.
alafu pia
For real?
Na yeye pia anajibaka hapo.
ana huwa monkey yake.
Alafu hiyo njoti anataka apakwe kwa nipples.
Wait, what? Is
Yes.
Yeah,
it tea track ni weird aje?
Alafu sasa the shida mahali iko kwanza ni eti udem alikuwa anasema like sometimes hii kitu ilikuwa uchungu because kuna time alikuwa anapata hata ma UTI manini, lakini bado wanaendelea kupiga hizi stuff, like so alikuwa anaumia, but so alikuwa anatumia madre, alikuwa anatumia madawa ambayo yani
boss, that eish.
Damn.
ya kujaribu kunini kuna hiyo stuff.
Hiyo pain.
Oh yeah.
Eh, hiyo kesi.
Buda, lakini wewe imagine kaa ndume, umetafuta ndume ingine ikuje imanage mgede wako, wewe uko hapo kwa kona unajibaka.
Mental torture.
Like msee uko sawa, kwani pesa ina changing vile watu feel about
Actually
Ni kama
vitu. Naanza kufeel kukulana si tamu, kuangalia watu wakikulana ndio tamu. Like buda, siget hiyo logic.
I think ndio yo I think pesa ikiingia sana you confuse watu. Kuna vitu watu wanataka kujaribu kuinja, I feel like.
Especially ukiwa available to a lot of things.
Hiyo pesa iniingie nione kama nitachanganyikiwa.
Yeah. And you're open to every kwanza
Yeah.
alafu pesa pia, pesa inaweza the reason why they get away with it, inakusaidia cover up a lot
in his case, like, he's a very well known person. Yes.
Yeah.
of stuff because you got money, bro, kucover up. Hakuna msee the circle uko nayo hapo hivi tuna, cause they are there for a reason, cause uko na mchele kichele, msee wewe ndio una supply hapo hivi.
Yeah.
Nieke mbele.
Na alikuwa
Nieke mbele,
Oh yeah.
si
usicheleweshe.
Buda, uko na kichele unapiga mabash, watu wanapata
alikuwa
Yeah, so
mamgede huko, maselebu akikuja huko hata ikosa kitu ya kufinya. Hata wakitaka kufinya demu yako ako hapo open like.
why do I feel ndo na feel most of these guys wako hapa wanakuja kutestify ni vitu at that point walifanya willingly, cause either way, oh, stories za sexual whatever.
Trafficking and stuff.
No, semeaje mse venye una engage sex, there's no law inakuambia usiengage sex in such a way ama in such a way, whatever fun, like fetish uko nayo, whatever and stuff, there's nothing defines like this is moral, this is immoral, unafaa kufinyana hivi ama this is how you
Yeah.
Wewe ndio unyonge mtu huo uone.
yeah, if that guy at that point alikuwa nao, se wote alikuwa nao, they just ni kitu alikuwa na consent. At one point inafika wase wana
Kuna consent
Buda, acha
okay,
ama kuna ile siku, I'm sure kuna
nikwambie.
but pia of course kama aligo beyond and hizo stories za trafficking and stuff and stuff, but whatever, I feel like there are people wenye kama huyo Kasi and some other guys, I feel like if you guys mlikuwa, you see, this is not the time kuja kutake that, right?
madre zilikuwa zinatumiwa. Yeah.
Like
Yeah. But buda, pia unajua kuna consent na kuna consent kama nimekuwekea mita 1 hapo kwa meza.
sasa hiyo ni kama
Hiyo ni tofauti sana. Of course pesa ina influence your decision, and when you're receiving hapo uonangi makosa yoyote.
Yeah.
Sahii hawa watu hakuna mtu anakulia do yoyote ya huyu jamaa. Hawa watu labda wako karibu hata kudeclare bankruptcy. So you have nothing to lose kutokea uongee.
Na wanafinywa na ma FBI agents huku nje, I'm sure. Si Kenya peke yake inafinyanga watu. Pia huku watu hufinywa kidogo.
but then nasikia hapa hivi wasee hadi wasee wanakuambia maybe kama umekuwa na ni zingine ma issues na gava and stuff, wanakuambia lazima utestify ama tukunini against someone else, ndio maybe msee hata alikuwa mtu wake achukuliwe na nini, maybe child custody, like mtu wake anafaa achukuliwe na gava ama stuff, cause anamwambia ni aje, you have to testify for uliona msee ama something ikihappen hivi for you history yote mtu wako maybe asichukulie and stuff, because those guys are so desperate kunail wase nayo.
Yeah. Yeah.
They want to nail people like really, I don't know, for a reason.
Oh yeah. Pia kwa hiyo nini ya kuna ile wasee, apparently bodyguard wa ubeshte ya Meg Thee Stallion alitokea akasema huo dem ndo alimshoot, si Tory Lanez, na hii ni after Tory Lanez ameokotwa mauswadi prison.
Oh, ule dim ama chali alisema ule, yeah, si yeah. Alidungwa manini, by the way, yeah. Zilikuwa 14.
Alipigwa, I think was it 14 stabbings, mbili kwa torso, lung zake zika collapse, mbili kwa kichwa, mbili sijui wapi, kwa tumbo nini.
Yeah. Mmoja kwa mdomo, zingine kwa tumbo.
That's crazy, man.
Hey, prison ni crazy, msee.
I think hawa wasee wameona ni kama maybe probably wana feel like, I think huyu ni jamaa that one was purposely alikuwa hired amalize, 'cause probably wamekuja kurealize truth will come
That was sent, I'm sure, yeah.
Inaweza kuwa beef pia.
out
Oh yeah.
Acha nikwambie, unaweza kuwa tu ndani ya prison.
ndani ya prison yenyewe pia.
Acha nikwambie hizi vitu, unajua bado Tory ako huko kuna kiburi na anaweza dhani kila anaweza buy watu kadhaa huko pia.
Ushaikuwa?
I'm sure ashabuy.
But pia unaweza pata kuna mtu mahali hata akili yake itamwambia hiyo story. Like there's crazy people in the prison, bro.
But
That's why they're there.
And yeah, there might be just one person who's there in error, lakini purpose yake ni kumaliza hiyo maisha
akili yake atamwambia kuja kumade.
Yeah.
ama kufanya hiyo kazi amefanya.
Ama amelipwa vizuri tu.
Yeah, it could also be gang led.
Ama kila mtu ni purpose yake.
It could also be gang led.
Yeah. In jail, I feel like it's very big gang related shit be happening in there.
Sa msee,
It could be, but it also could not.
Oh, hata si jail, hiyo ni prison, by the way. Prison, prison, prison.
Juu ai umse mpatane jela, alafu unajua huyu jamaa nimemwona TV maisha yangu yote, mi ni chizi, sina maisha kaa yake, alafu anaonyesha ujinga hapa hivi.
Yeah. Lakini pia si atakuwa na watu wake wa kumsaidia, wa kumprotect
Ma one time.
oh yeah.
during the day at least.
Msee niulize.
I'm sure ili happen akiwa kwa nini, kwa cell.
No, kwa prison I think everybody is just mnaachiliwa tu hapo, wewe ndio mwenyewe uji build empire yako kama una
Oh yeah. Prison ni shamba la wanyama.
No pun intended, for real.
build hapo, hakuna special security ama security yako msee.
Msee uingie.
Na pia ukijenga makarao sometimes utakuwa na lakini hiyo ganji always be supplied kama kawaida.
Oh yeah.
But it's so painful wakati msee maybe uko behind bars just for something ukaifanya though.
Yeah.
Oh yeah.
Hawa watu innocent nimewaonea huruma.
I feel like as much as kukulala hiyo kifungo msee,
But oh yeah.
crazy.
Ushazoea hiyo maisha. Imagine udungwe 32 years.
But Diddy kama alifanya hizo maupuzi, yeye haiko ndani msee.
Nasema oh yeah.
Hiyo tu.
But msee leo imagine leo uingie ndani, whether rightfully or wrongfully convicted.
Si kama alifanya hizo maupuzi.
Umegongwa hiyo 20 years, 30 years ama life, what's your strategy moving forward kutoka hapo? Utajoin gang, utajaribu kwenda mansolo, utajaribu kuendea yule msee mbigi na ile ujinga eti ukipiga yule mbigi utaheshimiwa,
Si lazima. Wewe ndio first body.
But nilikuwa na check ile, kuna ile documentary ilikuwa na msee amego around prisons
ama yeah.
there's a such documentary mwenye alikuwa ex convict either way. So after hiyo akaanza kupiga documentary akizunguka ma prisons akijua wasee wanaishi aje and stuff and stuff and stuff.
Documentary tu.
But actually hizo magangs and stuff, actually kuna prisons zenye people just wasee wanapiga tu, bora usijaribu kuinini, kila msee ako hapo hivyo like ana mind business yake.
Just there. Yeah. Wana respect each other.
Of course, but saa ujipate ndani leo, ndo strategy yako
Ina depend ni prison gani umewekwa. I think you grow the strategy depending on the situation.
Buda, kila kitu kifika msee, una
Wanaona kama utauza aga.
See?
ikifika hiyo time you make just a decision. I feel like
I think
Sasa
you can't just
ina
utauza aga.
buda
when it comes to it utauza.
depend na prison unaenda.
uta.
Oh, atauza.
No, unajua unaweza ekwa like kuna zile like very very terrible prisons. Unajua prisons ziko na levels.
Yeah.
Yeah.
Kuna ile like ya terrorist wanaekanga sijui ni kwa Guantanamo Bay. Hao watu waonangi like hao watu hiyo ni US na watesa tu technically.
But bude bora uko jela, kuna gen pop, kuna kufunuliwa haga kama we ni mnyonge.
Yeah.
So imagine, kwanza day one jamaa upate room wako akwambia, oya, mimi sasa unajua hii nyama ukiwa huko nje ilikuwa ya serikali, ukiwa hapa ndani ni yangu.
Ni yangu.
Itabidi umetafuta kilicho mvunguni. Utafanya nini?
You just fight for your
Heri hiyo bro, unasikia Kenya ni ngori.
kila mahali ni ngori. El Salvador msee ndio ngori.
Ya Kenya, Salvador, side ya Dominica, Brazil, hadi prison zao zimejaa.
Hizi bro ya Brazil msee, mi afadhali muniue. Ya Brazil.
Zimejaa.
Ah ah.
Watu wametoka favelas wamejazwa
I think
Watu wanalala kwa floor.
huko.
no, see, unajua, I don't know mnachekingi maybe prison Watu wa prison pia ni watu kama sisi.
Ni watu, but hao watu ni wanyama wengine msi.
So just yeah, kuna wengine, but pia kuna watu wafiti wako hapo ndani maybe wame, yeah.
Yeah, hiyo hatujakata.
Let me tell you, bro.
So why can't you be a good person ukiwa hapo ndani prison?
Ah, ah, ukiambiwa uiname, how you gonna be a good person?
Let me tell you, bro. Hear me out, my G.
Utainama?
Let me tell you.
Ah, of course.
Let me tell you.
Of course.
Na hizo ni vitu.
Let me tell you, you're only a good person because you're in these conditions and in this environment.
Yeah, life can change you real quick.
When your environment changes, bro, you'll be forced to be something else to adapt.
Just to survive.
Survival for the fittest
For the fittest, yeah.
Survival, bro, you'll be forced. Hiyo nayo isikupe na unakuja unakuwa nice nini. Atunaomba ugeuke unasema ni sawa leo tu.
Eh, ati leo tu.
Utafanya hivyo.
Itakuwa leo, kesho, kesho kutwa.
Toka nice.
Ma kwanza wewe, I think ukifika tu hivi, wewe hata huwezi lipwa, at least mimi naweza lipwa. Unagongwa bila
Hakuna mtu
Kwani
kulipwa.
hulipwa.
Mimi hata kwa mimi hawezi nifanyia kitu.
hakuna cha kulipwa.
Mimi hawezi nifanyia kitu.
Oh, unagongwa bila kulipwa.
Hawezi.
Mi afadhali mi tunapigana hadi nikufe.
Mimi hawezi. Mimi nawaambia mimi niko na story ya nje na za rap na nini nini, wananiambia ah wa basi wewe. Na nani nilikuwa na yeye kwa timu yake ni wachangamshange.
Name
Boom, nishaingia gang, mimi niko sawa, niko
jamaa
Wewe unaingia gang?
protected. Wewe unaingia wanakuuliza ulikuwa unafanya nini? Nilikuwa kuja geuze waga.
msee. We
Nyinyi ndio mnatungisha hapa ndani.
unaingia ndani, jamaa anadai kunjotika, wewe unamwambia story ya ngoma. Buda, hiyo playlist itakuwa ni wewe kupiga nduru.
Hiyo playlist ni nini?
Cheki msee.
Utaweka R&B sasa. Unajua kurap?
Anakuambia switch the tone. Okay.
Pata na R. Kelly pale hivyo nakwambia si unajua maneno yangu huko nje.
Yeah, si hata mi najua kuimba.
Same same aluta continua.
By the way, R. Kelly pia ako ndani mse.
Eh?
Maceleb mazee ninawapenianga though.
Ni wengi. Msee, evil imejaa huku
Kuna kitu
Nile
nje msee.
I think kuna kitu do hufanyia watu.
before social media they were getting off with a lot of things.
Si ndio? Watu wengi msee, si hata
Yeah.
Yeah, now the reason by the way umerealize hizi vitu zili happening way back.
Bill Cosby alikuwa anafanya hiyo ujinga. Yeah.
Oh yeah.
Maze, I think social media, as you said, because nowadays vitu zina
Social media na internet yenyewe ndio inasumbua.
but
Mostly social media because the internet ndio tunaweza ona story, lakini kama tuwezi contribute
Yeah, that's true.
Oh yeah.
basi haitaenda mbali.
pia nasema mse
Yeah, that's true. Okay.
Hiyo kuchangia
Any
cheki.
changia bro ina
situation.
Yeah.
pop up kila mahali.
The reason I blow ni unapata mse moja anatoa, ana speak out whatever happened.
Yeah, that's true.
Wase wana realize kumbe there is someone ako na the same like huyu jamaa amefanyia pia, so they gang up like, oh,
Story, yeah.
Oh yeah.
pia mimi nilifanyia hivi. That's how nowadays wana solve most of the
Inaitwa Me Too movement.
Inafastisha story.
nafastisha story, yeah.
Imagine kitambo bro, watu hata before wa put out like missing ya mtu amegenya, mtu amekuwa murdered before that, like the TV and everything.
Kwa gazeti.
Hadi kwa TV pia ndio utapost, lakini watu wako, si kila mtu wako TV, watu wanafanya vitu zao, but and then they come to realize, they come to like open up these cases later and they just say it would have been really faster nowadays, because nowadays unafanya hivi by the end of this week ushapatikana.
Yeah. Yeah. Kwa ndani.
Unasema si mimi, nyinyi mnasema nini? Uni nani? Uni nani? Si ni wewe umevaa hiyo hat nasema I love titties. Si ni wewe?
Yeah, ni wewe.
Ndio huyu kwanza unajua hizi nini hizi ni bamba hizi, especially ma investigative documentaries za vile crime ili happen, inakuonyeshanga video zenye zote huu msee aliokotwa na hii video akiwa kwa traffic light akienda hivi, huu
Umeshikwa msee. Yeah.
Oh yeah.
msee ndo huyu hapa anaturn kwa hii gas station,
Wakitaka kukupata,
Eh.
aliingia akaingia kwa choo akatoka, aliingia na shovel kutoka nayo.
watakupata.
But then to kwa say wa kuinvest, you have to be patient, you have to be really smart.
Si ndio? Patience msee.
Yeah, like your patience.
Kuchukua evidence ndio hiyo
Na ujue
Yeah,
ibamba venye uchukua hiyo
jiji.
for you kwanza, for you to crack,
evidence?
Na ujue jiji.
ujue jiji na pia like how do you connect from one to another to another, like cause unaweza pata lead yenye ina ku throw off msee hata ikulead to
Yeah, you have to know your town too, yeah. To the other, yeah. Yeah.
Oh yeah.
nini, so na
But it also has to be like very convincing. Lazima kama it makes sense, kama una hiyo proof lazima ukuwe like somebody very convincing pia.
by the way, kuna wasee kitambo walikuwa since before DNA come through, kuna wasee walikuwa wamehepa na crime like ile time sasa hii story ya DNA ilikuja kwanza, hadi wanaweza trace family yako ama hata trace of
Oh yeah. Hey, ma serial killer msee. Yeah.
Oh yeah.
nini. Msee unakujia after 40 years, hata umesahau uko na life yako mpya.
Yeah.
Msee aliwanga mtu ako na life mpya, ako na msee unakujia unaokotwa tu, like familia yako inashangaa kumbe huyu buda 30 years ago ali
Yeah. Kuna hakuwa sawa.
Oh yeah.
Unajua kuna nini fulani, documentary fulani niliona ilikuwa ya ma serial killer.
Watu wa kanisa ndo wao. Group chat.
Kuna serial killer alienda almost 40 years bila kupatikana. Alipatikana akiwa na huko 80 90.
Wow. Na kasavu.
Mse aliua watu wengi. Yeah, walithink aliserve alafu akakufa, but obviously, well, technically alikuwa asha accomplish life goal yake.
Ah, huyu ashatumia hiyo
Mse alikuwa na
alikuwa anatembea kufikiria.
But mi hushangaa ile joy watu hupata ya kumurder msee, like okay, huyu msee alikuwa na kukazia, let's say Let's say alikuwa na kazi ya kitu fulani ama alikuwa na kazi tu juu ni wa gang fulani.
mada mse.
Okay, umemwangusha alafu amejoin gang yako
Street points. Credit.
I mean, okay, yeah.
ama ni gangster points.
I mean, okay, in that place, I mean, in that situation, that's different.
At least huyo akona purpose tu. At
Loyalty.
That's different.
least huyo ni something ona mi nasema hii yenyewe asio just someone finds you, mtu anakuwa just a stranger kills you for fun just as he moves.
Yeah. Sawa, maserial killer msee.
Like buda, like unachekingi,
Oh yeah, our serial killers
Au yani inakuanga
yeah,
now ni tofauti.
kitu ya akili.
unacheki like someone
Watu wakwangi
Ni mental.
does it, like si ati ako na intent ama akona like akona
sawa.
Bro,
any reason for
Yeah.
bro, achana stranger, achana stranger.
It just Si hatred.
Hiyo hata wewe mwenyewe unaweza sema ilikuwa imefika time yangu juu sijui hata ni nani. Hii yenye unasikia couples, mtu amedisappear, mtu ameenda kuishi maisha yake ashaama kwa mtu mwingine,
Bana.
Yeah.
mtu amedisappear tu hivi. Are you kidding me? Like, how does it get to that point, bro? You're living with your future murderer, your future killer.
With another human being.
Huyu ndo mtu unaniambia I will
Ah, by
Oh yeah.
love you for the rest of my life.
the most
Yeah, anasema life yako najua wewe.
Si hivyo ndo inakuanga kwani ama serial killers ndo, but I think pia naweza iangalia from the perspective which is very wrong.
It's
Hawa watu wanaonanga hii kitu ni kaa hunting, vile si enjoy kwenda kuhunt kuua wanyama, sasa wao they're doing it with humans.
Wanyama, yeah. Yeah. That's insane.
Na naweza justify because mbona si wenyewe tunaendanga kuua wanyama eti for fun?
Lakini hiyo ni different. Nyamas don't have cognitive, no.
Ni different because ni wanyama, because we value them less.
Kwani mnyama anaweza fikiria atengeneze hizi vitu zote tunazoziona?
So juu hawezi fikiria tengeneza hizi vitu, yeye ako in their natural environment, that's their environment, hivyo ndo anafaa kuishi.
Mnyama ni source of food and they are lower than humans.
So mbona unaenda kumwangusha?
Let me offer a different option.
As humans, eh?
Maybe I would say, I mean, vile nasikianga, mi nasikianga tu kuna complicating situations.
Mi najua tu akili yao haikuangi timamu.
Kuna complicating situations na lead up to this moment. Me, I also encourage everyone around me, mi nakuona like yule mmefikana mahali mnapigana ama mnakaribia, na kuencouragingi unotice kila kitu yoyote inaendelea na upay a lot of attention to it, because hiyo ndio inamaanisha imefika hapo. Ile kuenable vitu ziendelee, of course itafika time yenye unaenda kupasuliwa kichwa. Na sasa unasema no, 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 si hivyo, unafanya nini? Na wewe ndio umecondition kitu.
Yeah.
You don't keep enlightening, enabling something. And also you be aware if somebody cannot understand that you're not entertaining this, take your steps back. Jitoe.
Jikate.
Of course, and I don't think hizi vitu zi happen overnight. Of course, I think
No, they
They don't.
most of the time there's usually signs
definitely don't.
They lead on.
before. Ni ile mtu ako like, ah, ni ile ananipiganga tu kofi once in a while, lakini ajai fikiria kunigonga na nyundo. Hii siku alikugonga na nyundo, alafu unapata amerudi.
Akumalize. But then tofauti ya sniper na serial killer kwani difference ni kubwa vile? Si wote wanaua watu.
Sniper ni mboka,
Serial killer ni mboka pia technical.
Sniper anaweza kuwa anamwaga mbegu pia.
Yeah, true. True. Sniper wanakuja ku ama karao tu ama army.
but so ukisema basi unajua mkiplace hivyo eti mambo ya serial killers na nini, wakati nchi zingine ambazo sitataja zinaenda kwa nchi zingine kupigana vita, vita ambayo haikuwa vita ambayo wanatengeneza wao wenyewe, hiyo ni serial killing, msee.
It's the same thing.
I mean, sniper I think now ni rank kama category.
That's different. Yeah, sniper
Sniper ni vile sniper hiyo ni
Una
hiyo pia ni mboka pia.
mboka yake. Sasa yeye
yeah.
Kazi yake,
wameona yeye anajua kupima risasi ya mbali,
Lakini hiring una hire serial killer.
oh, ndio,
Kazi yake sniper.
yeah.
yeah.
Serial killer mwingine kazi yake groundsman or whatever.
Inaweza kuwa matanga. Ina make sense.
Yeah.
Maana kumbusha yule nanio fulani
Ati wa matanga.
Groundsman siko penye ati matanga. Groundsman ni wale wa cemetery na Kiswahili ni?
Undertaker.
Cemetery.
Nani makaburini.
No, cemetery na Kiswahili. Wa kaburini, yeah. Sema we, nilikuwa nimeuma nje kidogo. I had umad outside. Whatever.
Kweli.
Aya, mazuri mazuri wadau.
But I just want to mention huge shout out to Anthony Edwards, man. That boy has been making my weeks faster,
And happy.
more happier, more enjoyable.
Shout out to the Timberwolves boy.
Bro, I enjoy watching these games now.
Yeah.
And see Peke, Gobert, and Randle, Reeds, McDaniels with the slams and the dunks
Nani? Nani amepanda Reeds ako fit.
But then the whole team iko list to
too.
Iko,
The whole team is like
bench.
yeah, the whole team is good.
DiVincenzo. Bro, I'm saying the whole team is really locked in, bro.
What's yule white boy wetu? White boy.
I'm saying Wolves in 5. Yeah, Lakers, Wolves, mnaweza enda mketi hapo tu na watu wengine wanachia round saizi. Mchukue pom-pom zenu mweze kutingisha.
Mnaona tukicheza nani next? OKC ama
Oh,
OKC.
Okay, see. They're playing really good. Thunder.
Unajua either way itakuwa tough competition because tukicheza Nuggets tuliwatoa last year.
Yeah, that is true.
Na tukicheza Celtics na
So
Nani ameumia?
Tatum ako injured.
Kwanza nasikia fununu ni ameumia for the whole season next year.
buda, Celtics ni East.
Ah, basi.
Yeah, lakini si like tukifika final.
No, hii tukienda finals.
Yeah, mi nasema conference finals yenyewe.
Oh, yenye tusha qualify.
Hiyo bado hatujapita.
Yeah, hiyo nayo itakuwa ngumu.
Juu ni either OKC ama Nuggets.
Nuggets, yeah. Na Nuggets sisi ndio tuliwatoa.
Nuggets tuliwatoa last year. That means wanaweza kuja na machungu, tukatolewa na Mavericks.
Tukatolewa na wanaweza, by the way.
I think tunaweza.
Nuggets, yeah, tunaweza, yeah.
OKC ni mnyama tofauti.
So but they have two very good players.
No, saizi tuko na stamina ingine noma sana, bro.
Pia wako na star player mwingine.
Buda, OKC team mzima ni stars.
Ni my youth them.
Ona hawa.
No,
Non-believers.
Sijasema hatuwezi shinda.
well, hatusemi hivyo.
Non-believers.
We are very much believers.
No, nasema tu the fact that hiyo timu ingine pia ni timu nzito.
And Anthony Edwards, Wolves in 5.
Yeah.
Hatuwezi lalia masikio.
Yeah, lazima you have to be aware.
Hatuwezi lalia ndio, lakini tutawakanyanga ukisi Thunder, Thunder wapi? Si ndio Lightning. Mnatutuma. Ni nini?
Hata hatujajua nani wanacheza next. Usha confirm ni Thunder.
I'm just saying, if we meet on the ground,
You will see Thunder.
You will see
Wewe.
there shall be thunder and lightning and howling of the wolves.
Thunder bwana. Ati howling. Sawa basi. We will howl the
Ow! Again, just a reminder, Liverpool still have a cup and Manchester United haven't won one yet.
Mi nilikuwa nadhani ni promo ya nani Calvin, ile event ya 31st.
Oh yeah.
Man U wana cup bado, mkumbuke hiyo.
Sawa. Pull through.
And Alusa, why you topless?
Alusa wae topless pia anamwalk the 24th. Hiyo siku niko na
Yep.
Sato, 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 sato.
harusi lakini niko ndani.
Yep.
Niko ndani ya concert. Nafika natoka harusi hivi kama nimeenda concert. Nakuja concert na suti.
Hii ni poa.
Just kidding, tena ni change kwanza.
Wow.
No, kabisa kabisa kabisa. Ingia na suti kaka.
That's a good joke.
Unajua unapatanga hawa watu wanaendanga sherehe na suti. Alafu baadaye kuna dhoka mambanga wanaokota mtu anatoka stenje Monday morning akikaa ni kama ametoka ofisi.
By the Kenya hiyo tabia, Kenya ndio tulikuwa na hiyo tabia msee, unakuja na suti club just because umetoka event, uendi kuchange.
Yeah.
Jamaa amepiga suti kwa club. Mimi na feeling hiyo kitu ni uncomfortable msee.
Jamaa anakaa pesa na hana kitu kwa mfuko, ni vile alikuwa event.
Hiyo kitu ni uncomfortable msee. Sasa unalewaje na like sherehe unataka, unajua kwanza club za zinakuwa
Unaelewa aje na suti?
Unataka kujiachilia.
zimejazana like alafu wewe tuko na suti na hadi na koti bana.
Yeah. Si anataka kufeel
Hii
No, hiyo
something.
nayo inakuanga ile ni kuharakisha tu sherehe.
tabia,
Hakuna patience
Yeah.
hiyo tabia, hiyo tabia, hiyo
ya kwenda ni nyumbani.
No,
tabia.
Lakini kaa nyumbani ni mbali na muunderstand.
but nakaa mtu hiyo ndio style yake ya kudress.
Kwanza wale mawakili wa Nairobi, mawakili tunajuanga mkitoka kotini mnaingia hiyo kwa bar.
Yeye hupenda kupiga suti.
Unaingia tu mabazi kwa hapo.
Pele kudress ni masuti.
Lawyers.
Yeah, kuna watu prefer kuvaa suti generally, like mtu anaweza vaa suti Monday to Sunday.
Mi napenda. Kuna watu wautokea fiti pia.
Inaeleweka.
So yeah, ana prefer hivyo. Juu nayo nimeonanga watu wameng'ara suti kuja club.
Inaeleweka, lakini opinion yangu ni unaweza incorporate like formal wear. Yani bado inaweza karibia cha unataka na suti.
Oh, like ikae kali,
Yeah.
Smart, smart
Yeah,
like ama tuseme
casual.
kama polo shirts.
upige suti na sneakers.
Yeah. Yeah.
Yeah, like unaweza mix kiasi tu ili usi overstep sana, lakini nao usikuwe unajinyima comfort.
Yeah, true.
But sasa hiyo ndo comfort yao msee.
Comfort muhimu.
I mean, I guess, lakini nayo situations zingine nayo pia unasikia watu wengine pia wanakuuliza maswali nyingi.
Yeah.
Hiyo nayo kuna comfort unanyimwa, ile peace of mind, ile maswali nyingi. So it's okay to appease to that as well.
Yeah.
Si lazima ukuwe mgumu nayo maisha. Unajuta nini inakusumbua, kumbe ni hao watu wanakuulizanga nini, ni wewe umevaa hivi, wewe umevaa hivi. Ni sawa ujipende.
Yeah.
Appease yourself.
Usijinyime is what you're trying to say.
Usijinyime, usijinyime.
Usijinyime.
Usijime.
Usijinyime kitu chochote.
Yeah. Unafanya kazi, unafanya kazi, unafanya kazi, alafu unaenda unanunua yote pombe. Unajinyima nini wewe? Ile suruali ulinunua last year ndio unanunua unavaa this year. Na ndio umetoka tu kukamua saizi na towel kwa bafu yako.
Usijinyime.
Unajinyima kabisa.
Tuambie nini wasijinyime?
Bana.
Ndugu yangu.
Nasema tu like usijinyime, wala usijinyime juu
Usijinyime.
Usijinyime msee.
ukijipenda ndio unapendwa. Usipojipenda upendwi.
For real?
Unajua kuna watu wamejipenda lakini wamejibaka miaka 3 bado hawajapata wa kupendwa.
Lazima ujipende.
Wewe.
Mimi sijasema ujibake.
Yes, ni kujipenda, self love.
Ni self love.
No, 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 hiyo nayo, hiyo ni unaweza jipenda alafu uamue kujibaka.
If you can handle it, they can handle it. So love yourself first before ujibake.
Hii chaguo lako. Love yourself, then let somebody love you. Don't love yourself after you love yourself.
Msijinyime though, like King Marko had says.
Ngori.
King America.
Lakini pull up to the events tuko nazo Alusa.
Yep.
Ingine inaitwa nini? Nimesahau jina already.
Is it Alusa or Aluta?
Ni Alusa. Alusa Why Topless. Walai, for real, hiyo album sinaitwa Alusa Why Topless.
I think Aluta.
Ati Aluta.
Alusa.
Alusa?
Aluta si ni party. Ni Alusa, Alusa.
Oh, yeah.
Juu jina yake ni Alusa.
Alusa Maber.
But peace out, wadau.
Yep.
Tuonaneni Friday.
Tuonane next week.
See y'all at the show. Don't forget to put it in your calendars. Let your friends know. Share it. It's going to be a fun one.
Very fun one.
Mhesh, umemaliza Candy Crush?
Kabisa kabisa. Buda, sasa imekuwa rado all through. Come on. Sasa ndio nimekuwa natafutia content lakini umeshamaliza.
So umemaliza Candy Crush lakini.
I feel like is.